Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri sana ya Mheshimiwa Naibu Waziri, niko na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuwa hizi sheria naona kama zitakuwa zimeshapitwa na wakati, na kwa kuwa Mheshimiwa Rais wetu amekuwa mfano mzuri wa kuhamasisha utumiaji wa lugha ya Kiswahili, je, Mheshimiwa Waziri atakubaliana nami kwamba sasa umefika wakati mwafaka wa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa matumizi ya Kiswahili katika mahakama, katika kuandika maamuzi yake kwa lugha hii ya Kiswahili? Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la pili, kwa kuwa hata hapa bungeni Mheshimiwa Mwenyekiti unaletewa hii miswada hii unaiona hii kwa lugha ya Kiingereza. Hii ni Tanzania, tunaletewa miswada kwa lugha ya Kiingereza, na humu bungeni muna watu tofauti, elimu zetu tofauti. Watu wanaweza kajadili wakawa hawapati mwafaka mzuri kwa sababu hawaelewi hii lugha iliyomo katika miswada mbalimbali. Je, Mheshimiwa Naibu Waziri atakubaliana nami sasa kwamba ni wakati mwafaka katika nchi yetu ya Tanzania tutumie lugha yetu ya Kiswahili, lugha ya taifa, katika mahakama na katika mabunge na sehemu zote? Nashukuru sana.
Hayo makofi yanaashiria nini? Mheshimiwa Mwanasheria Mkuu wa Serikali.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichangie katika majibu ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri amekwisha yatoa. Katika lile swala la kwanza la kuendesha mashtaka kwa Kiswahili halafu hukumu zinatolewa kwa lugha ya Kiingereza, ametoa maelezo ya kutosha na nafasi ipo kwamba kama mashtaka yanaendeshwa, hakimu au jaji anaweza kuruhusu yaendelee kwa Kiswahili au kwa Kiingereza, na sababu nadhani amezitoa za kutosha. Lakini kuhusu miswada na pengine sheria kuandikwa kwa lugha ya Kiswahili, hilo liko katika mpango wa Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali kuanza na kutafsiri karibu sheria zote ziwe na zisomeke kwa lugha ya Kiswahili, kwa sababu ndiyo lugha inayozungumzwa na kueleweka na watu wote. Lakini swala hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, linahitaji rasilimali na tuna changamoto kidogo za rasilimali, lakini pia hata utaalamu wa kutosha, kwa sababu kuna hatari sheria ina lugha yake, unapoitafsiri tu moja kwa moja kwenda Kiswahili kuna hatari kubwa pia ya kupoteza mantiki iliyokusudiwa. Kwa hiyo tuna changamoto pia ya kuwa na wataalam wanaoweza kutufanyia kazi hii kwa usahihi, lakini walau ni kati ya mambo ambayo tumeyawekea mipango tuanze kuyafanyia kazi, sheria zote ziandikwe kwa Kiswahili. Asante Mheshimiwa Mwenyekiti.